Eh bwana, vipi? Kwema? Jamani, samanini kidogo, nimekuja na mgeni wangu hapa. Huyu bwana katoka China. Kama mnavyojua, Wachina ni watu ambao wanaendeleza sana miradi hapa nchini kwetu. Sasa huyu bwana anatafuta vijana wenye umri kama wa kwenu. Lengo lake kubwa, nikiwa na mimi mkalimani wake ambaye naongea na nyinyi, ndio kama nilivyowaambia, lengo lake kubwa ni kuanzisha kilimo cha hela, yani mashamba ya hela. Na hizo hela zinapandwa pandwa vipi? Unajua kwamba hapo hapo mlipo, wewe kama una shilingi 5,000, huyu ana 3,000, 4,000, mnapanda na mnaambatana na sisi, tunatafuta shamba na vijana wengine ambao tunatakiwa tuwakusanye wafike hata 100. Huyu akipanda 3,000, 4,000, baadaye mnavuna hela. Ukipanda 3,000 inategemea kama miezi 3, ina maana unalima shilingi ngapi? Shilingi 9,000. Shota mwisho mwana. Shota.
Sawa.
Ehe, ndo kama hivyo. Nyinyi mnasemaje vijana wenzenu?
Sasa ndugu zangu, hawa Wachina watatuua. Wametuletea bodaboda zimetuvunja miguu we.
Ndio.
Wakaona haitoshi. Bodaboda hizo hizo wenyewe kwa wenyewe tunauana, tunapigana mapanga, tunapolana.
Uko sahihi kabisa.
Sasa hivi wamekuja tena mbinu kupandikiza hela. Wewe umeona wapi?
Hata mimi nashangaa baba, kuna shamba la hela.
Watu wanapandikiza mipunga, wanapandikiza au kana mapela. Wachina baba, matapeli.
Yaani kifupi wezi.
兄弟还得给我兄弟还行，兄弟们学习多，阿里巴巴喏，
Wanangu, Mchina akachukia.
兄弟兄弟给他给，晓得，晓得不晓？
Sasa hivi tuna meza meno hapa. Baada ya ubwabwa tutaitwa ubwabwa. Mimi naondoka hapa.